Amevalia ngozi ya kondoo.
Ula alikuwa jana na ule ako leo na ule atakuwa kesho, si ni sawa?
Ai, nini?
Bishop, pray for me.
Mimi na mambo zangu nitafute Mungu, nikutafutie Mungu. Wewe unakula bigiji na kutafutia Mungu.
Kiingia hii serikali, nyinyi watu wa mlima mtangoja miaka 50, mnajua hivyo?
Wazungu wanasema charity begins at, charity begins at.
Na tunamalizana na hiyo maneno Tuesday by saa 4 atakuwa ameweka Biblia chini.
Baraka za Mungu kweli ni za ajabu, baraka za Mungu kweli ni za ajabu.
It's about to go down.
Amevalia ngozi ya kondoo, ndani yake ni ngiti.
Kwa mdomo moja.
I will not allow, for example, my running mate or my deputy president to be humiliated by junior staff. I would not want a situation where clear responsibility. In fact, I have said it as much.
Alafu kwa mdomo mwingine.
Wish to report to the House that today morning I have received a message from His Excellency the President regarding the nomination of Professor Kithure Kindiki, EGH, to fill the vacancy which has occurred in the office of the Deputy President of the Republic of Kenya following the impeachment of the previous office holder.
Nimepatiwa mawaidha, hata watu ambao sio marafiki zangu pia wananisaidia na mawaidha.
Amend hizo parliament zenyu za Gachagua. You can't amend the gospel. Na hata Gachagua mumutoi. Amumutoi.
Please, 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 please.
Mkitoa Gachagua mtakulana hata nyinyi.
Kuna mtu hapa ameambiwa ya kwamba aende apangie community yeyote?
Eh?
Now tell these people, press, I have no apologies.
Wewe umekuwa deputy president wa Kenya, wakilisha Wakenya wote.
I am unapologetic to demand and to insist that those who believed in William Ruto and supported him to a man have every right to benefit immensely from his government.
Hata huyu ndugu yetu Kindiki tumempatia kiti. Yeye kuanzia jana, kuanzia akiwa waziri, alikuwa waziri wa Kenya, sio waziri wa Tharaka Nithi.
Wazungu wanasema charity begins at, charity begins at.
Wengine wanaona tukiwa tunatii Ruto, wakubwa wetu wa chama, wanafikiria sisi ni kumbavu.
Amevalia ngozi ya kondoo, ndani yake ni ngiti.
Amepewa sasa jukumu kubwa kuwa naibu wa rais. Na tunamalizana na hiyo maneno Tuesday by saa 4 atakuwa ameweka Biblia chini.
What is the benefit?
Hatusemi tafadhali na hatukufanya kwa sababu ya tafadhali.
Muongee na sauti ya chini.
Tunataka mtu mwenye anaongoza Kenya yote na heshima na heshimu wa Kenya na atembee pembe zote za Kenya akijua yeye ni Mkenya na yeye ni kiongozi wa Kenya.
If you have a problem that I love my people, please forgive me. There's nothing I can do.
Lakini nataka niwaulize watu wa Kiambu, baada ya hayati Jomo Kenyatta, Mwenyezi Mungu kumchukua mbele ya haki, Moi alipoingia, mulingoja miaka mingapi mpate serikali nyingine? Miaka mingapi? 24 years, eh? Munajua kwamba vile Ruto amepanga lao, akiingia hii serikali, nyinyi watu wa mlima mtangoja miaka 50. Mnajua hivyo? Mnajua hivyo? Na nitawaambia mimi ni kwa nini. Kwa sababu Ruto amejipanga. Jambo la kwanza aliyofanya, alichukua mhalifu kama naibu wake. Ndio maana akiingia katika serikali, na hawezi ingia, mpango yake ilikuwa ni Gachagua afungwe, alafu achague mtu mwingine ambaye anayetaka na hatoki hapa mlimani. Na alikuwa amepanga kubadilisha katiba, akae hapo, akae, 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 akae. Nyi mungekubali hiyo?
Iko haja ya kubaguana hapa katikati? Ule alikuwa jana na ule ako leo na ule atakuwa kesho, si ni sawa?
Ai, nini?
Bishop, pray for me.
Mimi na mambo zangu nitafute Mungu, nikutafutie Mungu. Wewe unakula bigiji na kutafutia Mungu.
You know, it's not easy having been a minister, then all of a sudden you're just Nakhumicha.
Kama huwezi kumtafuta, shika njia na hiyo. Mimi si mama yako.
You know, my name is unique. Yaani ukisema tu Nakhumicha, watu wanaona ule mama wa Afya.
Kata Kinembe.
Ingekuwa tisaini Jaluo anateswa penye Rigathi Gachagua anateswa, ingekuwa maandamano Kenya mzima.
Ndugu yetu Kindiki tumempatia kiti.
Baraka za Mungu kweli ni za ajabu, baraka za Mungu kweli ni za ajabu.
Wewe.
Moriega. Ngai no mwega. Ende ciothe.
Ukionekana na deputy president, haraka haraka unaanza kuchunguzwa, ambayo wanatafutilia vitu huko chini so that they try to diminish our voice. Obnoxious things.
Baba nĩngũigua tha kiona mwana waku akiunĩrwo mĩtĩ nĩ andũ a wendi mũru.
Asiende home bila sisi kumwambia, sababu ni sisi tumechagua.
Mimi siwezi kumtoa bila sababu.
It was wrong what happened. And you have three choices.
Make a fair decision as in the meaning of our Constitution of Kenya.
Either send me to court martial or forgive me.
Ungetaka tumkaribishe ama aende akiendaga?
I ask for your forgiveness.
You can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time.
Iwapo
Umesikia wameongea pale, ile dada yetu ya Gichugu
anarudia, iwapo kitumbua kitaingia mchanga katika White House, turudi back to the drawing board.
naongea tu
Sisi tunataka kufront Madam Anne Waiguru.
Your Excellency. Sasa hii barabara unataka kupeleka sisi ni ngumu.
Tunaomba tu ikiti tu juu inaonekana iko nafasi. Tafadhali tupatie tu mwanamke. Mwanamke mwenye tutakuwa tunalia anatusikiza. Una huyo mwanamke kwa hii Kirinyaga ametufanyia mambo mingi sana.
Wanaongea pale, nimetumiwa message ati anataka ati aingie kwa hii serikali. I think we need some help. Kwanza huyu dada yetu vile anaongea, Waiguru, I don't know what you do.
Hiyo mambo, haya mambo ambayo umeweza kuzungumza ya kwamba Gachagua anafaa kutimuliwa, mimi mwenyewe na wakazi wengine tumekataa.
Ile siwezi kubali ni marafiki zake na wadani wake kunikalia mimi.
Kuondolewa kwa Gachagua haiwezi ikatoa mambo ambayo imetusumbua hapa Bureti.
Barabara yetu
Kuanzia Cheplanget kuelekea Sotik,
Marich, Orua, Kainuk kwenda Lodwar.
Ikia sasa hivi hakuna barabara, yote imeharibika.
Ni mashimo, gari inaenda alafu inakaa chini na kupumzika na kusema ngoja.
Shida ambazo zinatukumba watu wa Bureti ni mambo ya barabara.
Kama ni kwenda nyumbani kwa kukataa hiyo, niko tayari, kwa sababu mimi sikuchaguliwa hiyo, watu hapana bosi yangu.
Money in this house have been exchanging hands.
Na ukweli ni kwamba wataenda pia wao nyumbani. Kwa hiyo wazingatie, wajue kwamba Rigathi Gachagua tunamhitaji leo, kesho mpaka 2027 tumpangie.
Whoever has been asking me to pray more for him, I can tell you he's prayed for. And he's protected. And I love him. I love that man and I stand with him. I pray for him and I'm very sure they'll make the right decisions.